Fanya zaidi ya vile tulivyofanya msimu uliopita.
Njoo. We njoo.
Yanga Pre-Season in Avic Town.
Jobu, una shida gani Jobu? Lipi?
Mimi nitampa wewe afu sema.
Lipi? Uliza hilo swali lipi?
Wewe mwache ataendelea kuleta ujana pumbafu wake.
Ah, wewe sema tu Jobu, wewe Metacha, sikiliza. Metacha anaweza kana wewe mwanangu. Sikiliza mwanangu, hebu niambie, ni ulikuwa swali gani hilo?
Mimi nimependa rangi ya viatu vyake, amenunua wapi?
Ah, rangi ya viatu vyake hilo swali bana. Wewe Faridi, ni rangi ya pinki.
Hii pinki mnaijua hii pinki?
Kwani viatu vya pinki vina shida gani?
Sasa hivi nyinyi mnajua rangi nyinyi mmesoma kweli? Mmesoma kweli nyinyi?
Faridi, njoo tusaidie, hii rangi gani Faridi?
Mnaijua nyinyi?
Njoo Faridi mwanangu. Njoo, rangi gani hii?
Zambarau hiyo.
Faridi, kwa rangi gani?
Ah, hii pinki ambayo imechangamka.
Hivi unanili, sikiliza.
Mwanangu sawa, viatu vizuri. Je, mwambie kanunua yeye.
Ngoja ngoja. Mimi na swali moja. Kuna siku, sikiliza.
Wewe kama
Kuna siku tukiwa Tanga. Nilikuwa wakati ule nilikuja kama mwandishi. Tulifika pale Tanga, ile mechi Yanga ilifungwa 2-1. Kwa nafasi Ya nyuma ile.
ilifungwa ilishinda.
Hiyo mechi unaikumbuka?
Kumbuka ndugu yangu. Ile sitaki hata kukumbuka tena.
Hiyo mechi unaikumbuka?
Sio mchezo.
Unahisi ile ni moja kati ya mechi zako ngumu baada ya mechi kuisha?
Mechi ngumu sio ile, mechi ngumu ya Simba na Yanga.
Ipi hiyo?
Ile nakosa goli aishi na nakosa goli na aishi.
Ah, naishi
Ile pia ile ya Tanga nayo moja wapo, lakini ile ya Simba na Yanga ile.
ya Tanga pasi imekuja, umeingia, kipa Yakuba akakutengenezea pasi
Azizi nani Yakuba kanipa pasi. Bana, nataka ni upige mpira kibao hivi he. Ukaenda kule kule nilipoona uwanja pia uwanja kipindi kile tofauti na sasa hivi.
kutoka nje
Unajua sasa hivi uwanja mzuri.
kidogo. Usiku wake ulikuwaje?
Ndugu yangu, sikulala ndugu yangu.
Hali ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu, hadi nikamfuata kipindi kile mwalimu alikuwa kazi.
Cedric.
Nikamfuata mwalimu nikamwambia, ngoja nipumzike kwanza
Mechi inakuja
nipumzike kwanza. Tulikuwa ndo tumeenda Arusha sasa, hiyo mechi ya Arusha tukafungwa sisi tukadraw, ndo hapo mwalimu benchi la ufundi likavunjwa.
toka sare ya 1-1 kaondoka.
Maana wananchi sio mchezo.
Ulipata wakati mgumu kweli kweli. Wewe unafikiri pressure kutoka kwa mashabiki kwako ni nzuri au ni mbaya?
Inategemea, lakini unajua kipindi kile ndo nimekuja tofauti. Sasa hivi nishazoea. Kuna muda ambao unajua bana, hapa natakiwa wa mashabiki wanataka nifanye nini, niwe hivi, unajua kipindi kile. Japo mwanzo nilikuwa na pressure, lakini sio kama ile nilivyokuwa Azam. Azam na Simba na Yanga ni tofauti. Pressure ilikuwa kubwa kivile. Unajua Azam unaweza ukakosea.
Kosea,
Azam unaweza ukakosea, lakini
pressure sio kubwa.
isiwe kubwa kama unakuwa Simba na Yanga. Yaani wananchi wanataka kila siku wewe, yani wewe perfect, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna siku unajua mtu unateleza. Kuna siku nyingine unaweza kukuta mechi labda useme kipindi Messi yuko Barcelona, labda anacheza na Bayern au anacheza na timu, mbona Messi hajaonekana leo? Huo ndo mpira.
Kwa wakati mwingine sasa kumbe inahitajika hawa wachezaji. Umeona mfano yule kijana wangu pale? Yule aloka pale. Kumbe wakati fulani hawa wachezaji wanahitaji pia watu wa kuwasaidia, yani wanapokuja kwenye hizi timu kubwa. Ili sasa waweze kuhandle hizi pressure.
Mimi na imani sasa hivi ukashazoea.
Kashazoea.
Kashazoea. Wale wanaokuja wale.
Eti wewe nataka unajua Jobu ni kama kaka yao. Nataka Jobu anieleze. Unafikiri huyu kijana sasa hivi ameshazoea? Yaani kwamba sasa hivi kijana wangu pembeni sasa hivi ameshazoea na amesha
Kashazoea wewe. Kashazoea sasa hivi pressure hizo. Kashakutana nazo sana, hazimsumbui sasa hivi.
Hizi pressure zimsumbui.
Mwanzo unajua mimi nilimuita huyu ndani huyu.
Kweli?
Kichwa chake kidogo kilikuwa.
Musa!
Mimi nikamwambia cool down, cool down.
Kwa mama kaka sawa.
Nikamwambia tulia, tuliza ndonga hiyo. Ufanye kazi, acha uoga. Unajua huyu kidogo ilikuwa problem kidogo. Matatizo.
Matatizo.
Kwa hiyo mimi nikamtuliza, nikamwambia tulia mwanangu, fanya kazi.
Sasa hivi ni mchezaji kijana mwenye heshima, mwenye ambaye anaelewa mambo, hana hofu.
Anafanya vizuri, yuko focused fresh kabisa.
Unajua huyu Job anakuchukulia poa. Hajui kama wewe ulienda Misri kule AFCON ukacheza pale mbele Afrika nzima inakuangalia. Ile siku unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri. Naikumbuka ile siku ilikuwa siku yangu mimi ya history katika maisha yangu, nilifurahi na nilijivunia kuwa mwanasoka.
Wakati unaingia uwanjani ile kwenda kuchukua nafasi ya goalkeeper, miguu ilikuwa ya moto, kichwa kilikuwa kimejaa mawazo.
Ni kweli kama mchezaji, kwa sababu nilikuwa sio experience na nilikuwa bado nahitaji kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo ilinichukua muda kuizoea mechi.
Kuizoea tournament kwa sababu mwisho wa siku ni mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ndo kijana bado mdogo sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenijenga na kimefanya niwe strong.
Sema ya mwisho mwambie asinyoe tena hivyo.
Mimi katika jambo ambalo ameniudhi.
Gani?
Sikiliza, mjo ngoja ngoja. Wewe
Asinyoe tena hivyo, umeona alivyonyoa.
Sasa nimenyoa hivi sasa hivi wanangu watawazilasa nitoe, wanangu wanione baba.
aeke rasta.
Kama vya wale kuna ndonga.
Wanangu wananisifia baba umependeza.
Eh bwana, tupo kempo hapa Avic Town. Pre-season ndio hii inaendelea, vijana wetu wako hapa. Captain Gamondi anajiandaa na vijana wake kama unavyoona, mazoezi yameanza hapa. Niko na mwanangu Lawton Abdulaziz, mimi ni Privaldinho Gamondi na hii ni Avic Town pre-season.
Kufanya zaidi ya vile tulivyofanya msimu uliopita.
Njoo. We njoo.
Yanga Pre-Season in Avic Town.